Na nasikia vizuri sana. Mimi hivi ndo naonaga ndo kula kuliko ile ambayo wanasema mchungaji, sijui mheshimiwa, askofu, mtu wa kuheshimiwa, mbarikiwa, unakula chakula cha peke yako. Mimi najua kwa sehemu kubwa kunakuwa na roho ya uchawi ndani ya mtu huyo, kwa sababu mimi ni hakiriki. Hakiriki kwa sababu mbalimbali. Sababu kama mbili hivi. Sababu mojawapo ni kwamba sipendi mimi ningekula chakula bora wakati mwingine ajara chakula bora. Kwa hiyo ninapokula mwingine ajara nafikiria hivi kala hivi nilivyokula. Kwa hiyo nikila kama hapa hakuna naye nidaa, najua kwa kweli mzee hiki ndio chakula ndio mwisho. Hivi ndio alivyokula. Lakini kama haitoshi, jambo la pili, tulikokulia na wazazi wetu, na kama Biblia inavyosema, yaangalieni mapito ya zamani. Wazazi tulikuwa tunakula kama hivi kwenye sahani moja. Pale palikuwa na fundisho la kutangulizana, alafu fundisho la kuona kila mmoja ni bora kuliko mwingine, sababu kama hivi mara unajiona wewe ni msafi au wengine wachafu. Lakini mazingira kama haya, hata kama kuna mchafu, najua wa zamani sisi ambao tulikuwa sasa tunakula kwa sura kama hii, kulikuwa hata unakaguliwa kama unaachaacha vya kuacha, unaachama sana, unakaguliwa, unafundishwa. In case umeenda hata kwa watu, ulikuwa unakuwa na utaratibu mzuri wa jinsi ya kula, kwa namna ambayo watu wanajua huyu kweli kafundishwa. Lakini hii staili ya sasa, mtoto anachukulia kwenye sahani yake tu, anajiria anavyotaka, anafanya anavyotaka. Kwa mfano hapa tunakata ni ugali. Unaona sehemu kubwa tunakata pembeni, ni kwa sababu mmeshazoea sasa mnakula na mimi na mara nyingi. Lakini ukienda kwa watoto wengine unakuta huyu anakata hapa juu, anashika hapa juu, kwa sababu hana mafunzo. Lakini la mwisho, kabla siruhusu mwingine anaweza kuongea chochote, ni kwamba hapa tunakula vitu vyote vya kienyeji vyote. Hiki kinaitwa kinaka, kwa lugha ya Wazambia wanaita kikanda. Ni vitu kama viazi viazi tu tunapatikana mapolini humo. Alafu baadaye wanatukatakata tu, wanaanika, wanavitwanga, wanasonga kama ugali, wanaweka na magadi. Inakuja kutokea nyama ambayo ni zaidi ya kuku. Kwa mtu tu anayefahamu akaipika vizuri, asizidishe magadi, ni nyama zaidi ya kuku. Kwa hiyo utamu wa chakula ni mahusiano mazuri. Kuna mahali kwenye Biblia imeandikwa kwamba mahali chakula cha mboga penye mapendano ni zaidi ya mahali ya chakula ya ng'ombe aliyenona wakati watu wanachukiana. Kwa hiyo mimi naamini utamu wa chakula sio mpaka ukaue mtu, ukapole mtu, uone mtu, uwe na mali nyingi ili unakula baga, misamaki, sio nini. Hapana. Tendea watu mema wote, alafu ule chochote cha mboga za majani. Mahali penye upendo na raha na furaha, kwa sehemu kubwa unaweza ukanenepa. Sisi ukiangalia mara nyingi hapa tunakula mlo mmoja kwa siku, si kwamba tuna uwezo hapana. Kuna vyakula pamoja vina bajeti kubwa sana, lakini miili yetu si kwamba ina utata. Ni kwa sababu muda mwingi tunatafakari kuhusiana na Mungu, wakati mwingine hata chakula kinakuwa hakina nafasi. Kwa hiyo Mimi yangu ni hayo. Sijui kama kuna mtu anaweza akachangia chochote, lakini Anodi hapa akawa ananipa Biblia ndio kwenye simu. Katika Mithali 15:17 anasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Na tukiongeza mstari wa nyuma kidogo wa 16 anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Ene mwingine.
Naam. Mimi binafsi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya malezi haya, kwa sababu ni vigumu sana kuwa na mchungaji ambaye anaweza akawa na malezi ya kulea watu washirika wake kwa namna kama hii. Acha watoto wa kuwazaa au ndugu, lakini watu ambao wametoka katika mazingira ya aina tofauti tofauti akawakusanya na kuwalea kwa namna kama hii ni kitu ambacho sio rahisi. Ni hapa tu ndipo ambapo nakiona kitu cha aina hii. Lakini pia maisha ya aina hii yana fundisho kubwa sana ndani, ambalo mara nyingi kwa kutufundisha kula kwa namna kama hii, kila ambacho huwa kinapatikana kinaonekana kinatosha kwa wote.
Naam.
Lakini ikiwa ni kila mtu atakula peke yake, mtu anaanza kuhisi kwamba yeye atatakiwa atangulie, achukue kikubwa ili mwingine walau asije akachukua kingi kuliko yeye. Lakini kwa namna kama hizi mara nyingi imekuwa ni kitu ambacho tunapata funzo kubwa sana, na sio mazingira haya tu, hata kikipikwa chakula cha pamoja, mara nyingi baba huja na tunakula pamoja naye. Mafundi wakiwa wanafanya kazi hapa kanisani, chakula kikipikwa hula pamoja na mafundi. Kwa ni kitu ambacho anatufundisha, ambacho pia kinajenga umoja kati yetu sisi ambao tunakuwa tunalelewa hapa.
Naam.
Mimi yangu ni hayo.
Amen. Mwingine, kuna mwingine anataka kusema? Hebu hii iwe karibu sababu huyo wa katikati tutaiongeza.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwa sababu mimi kwanza naona fahari sana na kushukuru sana Mungu kwa kuwa na mchungaji ambaye ni wa sample hii au wa design hii. Sionagi kupungukiwa sana kwa sababu moja. Ni kweli wengine tulikuwa tuko nyuma sana na bado tuko nyuma sana, lakini tunasogezwa kwa namna moja au nyingine ili kuingiziwa kitu ambacho ni cha umilele, ambacho ndani yake kuna upendo wa hali ya juu. Mfano mimi nichukue mfano mimi ni nimekuja tu kama vile kumsalimia, lakini nasema usiende kula maandazi, njoo tule pamoja. Yaani ukiangalia hapo ni kitu cha anakusogeza karibu, lakini anakuongezea, anakuwa na ile namna ya kuona wewe ni kama mimi. Yaani aliyakuwa sio kwamba tuko level moja, anakusogeza karibu kwa kusema wewe ni kama mimi. Wote tumetokana na Mungu, wote asili yetu ni moja, njoo tule pamoja. Kwa mimi ni kama nakuwa ananiingizia kitu kikubwa sana kwamba niishi nisimbague mtu mwingine, hata kama naweza niko mbele sana katika namna yoyote au level ya aina yoyote. Kwa mimi namshukuru Mungu sana, nisiwe na mengi sana, lakini namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo nakuwa na kiongozi ambao anakuwa ananiingizia vitu au hali ya utu kwa matendo. Namshukuru Mungu sana hata kwa namna hiyo.
Labda mseme.
Okay. Mimi sina maneno mengi, lakini nakubaliana tu na maneno ambayo mtumishi wa Mungu Daudi aliyanena ya kwamba tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa kwa pamoja na kwa kupendana. Kwa hiyo mimi nisiongee maneno mengi kwa sababu mengi yameshaongelewa. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.
Nisemea lenyewe mimi nilisahau, nimekumbuka wakati nimemaliza.
Sawa. Basi natosha.